Hiki ni kiwanda cha uzalishaji wa mafuta na gesi asilia cha Egbin kilichopo jijini Lagos, kikiwa ni mshirika wa kampuni ya Sahara Group ya nchini Nigeria. Kasi ya ukuaji uchumi wa Nigeria hautaji kuchangiwa na ugunduzi wa nishati hizo, isipokuwa ni mwamko wa wananchi katika taifa hilo kuchangamkia fursa mbalimbali zinazopatikana kupitia sekta hiyo. Wakati Nigeria ikizidi kupaa kiuchumi kutokana na uzalishaji huo, mkurugenzi mtendaji wa Sahara Group nchini humo ameyataka makundi ya vijana wa Kitanzania kuchangamkia fursa zinazopatikana kwenye sekta ya mafuta na gesi asilia.
To the Tanzanian youth as well, I would say there's a lot of opportunity, especially with discovery of gas.
Kwa vijana wa Tanzania napenda kusema kuna fursa nyingi sana, hasa baada ya kugunduliwa kwa gesi.
There's a lot of opportunity, especially in agriculture. Tanzania is a gateway to a lot of East African countries.
Tanzania ni kitovu cha usafiri, kuna nchi nyingi za Afrika Mashariki, kwa hiyo itanufaika endapo itajipanga.
Being the gate man, there's a lot of value which must not be left on the table, can be taken, used, maximized, and eventually optimized for the entire region.
Aidha, Shonubi amesema uwekezaji wa kampuni ya Sahara Group kwenye sekta ya mafuta na gesi nchini Tanzania imetokana na imani iliyopo kwa Rais Dr. John Magufuli ambaye ameonyesha kupiga vita ufisadi na rushwa.
Is that there's a lot of expectations, especially with the new president, who has shown transparency, who has shown commitment to ensuring things get better.
Kuna matarajio mengi sana, hasa ya rais mpya ambaye ameonyesha uwazi serikalini, ambaye ameonyesha uwajibikaji kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri.
And this is an example to African leaders that we must be committed to sustainability, we must be committed to corporate governance and effectiveness.
Na huu ni mfano kwa viongozi wa Afrika, lazima tujifunze uwajibikaji na ushirikiano endelevu.
We cannot forget Tanzania. Tanzania is now of who we are.
Hatuwezi kuisahau Tanzania. Tanzania ni sehemu ya namna sisi wenyewe tulivyo.
And trust me, you will know that a true African brother, a true African sister has come in to become one with you.
Naamini mtajua ndugu wa kweli wa Afrika sasa tumeungana na kuwa kitu kimoja. Tuko na ninyi na tuko pamoja na hili taifa.
We are one with you. We are one with this nation.